Pale yenyewe unyama ni mwingi mwanangu.
Kama wote.
Yaani ulivyokuwa unalia mimi nilikuwa sijaamini kama itakuwa hivi. Yaani tulivyokuelekeza tofauti tunavyoenda kufanya. Unajua? Alafu kwa mwalimu akawa anatetemeka kinyama yani.
Wewe unanionaje? Mrs.
Unyama.
Maplani nipo hapa.
Unyama.
Eh.
Sema yani sasa hapo mapesa. Yaani hapo cha kufanya hapo. Yaani akizingua tena tule titi yani.
Yeah.
Tumpeleke moto kama ule yani, si unajua?
Unyama ni mwingi.
Au zaidi ya ule yani.
Unyama ni mwingi.
Nampelekea tena timbwili, heshima izidi yani, heshima ile ile yani, si unajua?
Hiki kijiji atakiona cha uchungu. Lazima tuwakomeshe tujue sisi wakina nani. Au mnasemaje?
Ah, ndo maana
Ni
Eh.
yake.
mwingi, unyama ni mwingi. Bro, vipi? Tendaji.
Nimesikia yote mnayoongea. Kumbe mnaacha kwenda shule, kazi kufanya mambo ya kihalifu hapa eh? Sasa mimi nimewarekodi
Ah, wewe wakusoma.
na nimewapiga picha kama ushahidi. Kazi mnayo.
Mtendaji.
Asinifate mtu yoyote atakanifuata, adhabu mara mbili. Pumbavu.
Utolo una faida, tuacheni kula boda, tupambane masomo nganganga kama soja. Mambo yamebadilika hivi hamfahamu, maana paka kupika sasa kunahitaji elimu. Wazazi wakituamsha wala tusio wagumu, twende mchaka mchaka tumpite paka mwalimu.
Habari mwalimu.
Sawa.
Habari za mchana.
Nzuri.
Tukio lako nimeligundua baada ya kuwasikia wale watoto wale. Wapo kule kwenye magofu kule. Hawataki kwenda shule, kazi kukaa kwenye magofu wanapiga piga stori za kijinga. Nimewasikia tukio ambalo ulikufanyia. Una tukio umefanyiwa. Ah, hilo tukio si la kweli. Si sahihi. Wale watoto wamekufanyia hilo tukio makusudi kabisa ili mradi wakija shuleni uogope.
Umeona sasa ulikuwa unanituhumu bure kama mimi nimehusika na ile kesi. Umeona sasa hadi huyu ndugu yangu anasema mimi sihusiki.
Sasa nitakuamini vipi ikiwa tukio linajionyesha kabisa wale wote maanake wameling'ang'ania na ndio ilibidi mimi niamini tu.
Ah, mimi naona haina haja ya kulumbana tena kwa sababu mimi nimewapiga picha. Nimewapiga picha.
Usijoje.
Si ndio wale walionifanyia kitu jana.
Ni hawa watoto. Sasa mwalimu, mimi kuanzia sasa naomba kwanza kuwa huru, kuwa na amani, na hili tatizo mimi hapa kama mtendaji nitalishughulikia na litakwisha na litakuwa sawa kabisa.
Ndugu yangu mimi naomba unisaidie sana hii kesi iweze kuisha. Mpaka sasa hivi unaponiona sina amani na ndo na siku ya kwanza kuripoti kazini.
Hili tatizo mimi hapa nitalishughulikia tena kwa mikono yangu.
Yaani tashukuru sana mtendaji. Maana ili tatizo liko kubwa.
Ah, usijali sana.
Yaani hata mimi mwenyewe nilikuwa naona litajengea sifa mbaya. Maana mimi ndo naishi nayo.
Pole sana mwalimu.
Na jamaa alihisi kweli mimi nimefanya ndugu yangu, akawa ananilaumu bure tu.
Naomba kuwa na amani.
Asante sana.
Kuwa na amani bwana.
Asante sana.
Bwana mwalimu, samahani, naomba tuongozane hivi. Naomba tumwache.
Kuna soda?
Ah, hapana. Ni mambo mengine tu ya kujenga maendeleo.
Ah, najua kuna soda. Asante.
Mwalimu, mimi nitaishughulikia mwalimu. Asante. Kuwa na amani mwalimu.
Si unapajua? Nyumbani unapajua? Eh. Habari njema.
Umeshatutoa huko umetuleta hapa kwenu, hatujui tunafanyaje.
Sema nini mwanangu? Mimi maleta hapa nyumbani unajua kwa sababu gani? Tukiendelea kuzura zura huko mitaani tutakuja tukamatwe kwa sababu jambo tulilofanya unajua jambo kubwa unajua. Alafu ushahidi ushajulikana kwamba sisi tunadanganya, jambo sio la kweli. Kwa hiyo nimaleta hapa nyumbani mali tupate kujificha. Tusiendelee kuzura zura huko mitaani anaweza kawajao. Si mnajua lakini.
Unajua nini mapesa?
Yeah.
Yaani hapa ile jambo hili lazima tutafute namna ya kufanya. Unajua si wengine wazazi wetu nyumbani huko tunajua yenyewe bwana. Watu wa vurugu vurugu. Jambo likifika tu akilisikia tu mzee hili. Nafukuzwa pale mwanangu. Kwa hiyo jambo tufanye liishe huku, yani liishe, yani lisifike shuleni. Tukifika shule, nikifukuzwa shule nitafukuzwa na nyumbani. Napoteza vitu vyote viwili.
Sasa mimi hapa mwanangu hata sijui cha kufanya mwanangu hapa.
Sema nini? Mimi nitajua cha kufanya, maana bibi yangu ni mganga.
Bibi yako mganga?
Eh, ni mganga.
Basi cha kufanya sikiliza, mfuate bibi yako, mwelekeze. Azimezime mambo asifike huko, maana akifika huko si tena hatuna shule, tunafukuzwa. Si unajua sasa hivi tunaanza kipindi cha mtihani. Kwa hiyo cha kufanya azimezime huko.
Sawa, nitajaribu kuongea naye.
Baridi, fanya hivyo usije ukafakafa tena huko.
Poa, George nisindikize basi.
Mwalimu, kitu ambacho ukijui ni kuhusiana na yule mwalimu.
Kitu gani?
Mwalimu yule anavyoonekana hajaaga kabisa. Na wewe mwenyewe unafahamu katika hiki kijiji mambo ya hapa. Na ndio maana nimeamua nikuite pembeni nikupe ushauri. Ukamshauri mwalimu mwenzio aage.
Ni kweli mtendaji unachokiongea. Na nikimwangalia namuona dhahiri yule hajaaga kwao, kwa sababu mazingira aliyotokea inaweza ikasababisha kwamba wao wanafanya wanatokea tokea dada, yaani wanaondoka tu majumbani kwao, wanaingia vijijini bila kuaga, na hili nalo ni tatizo, maana hichi kijiji nakijua, na hili timbwili timbwili hili la wanafunzi bado wana kijiji.
Sahihi. Na kitu ambacho mimi ninahisi katika wale wanafunzi ambao niliwaona kule kwenye gofu, mmoja wapo pale bibi yake si mtu mzuri katika hiki kijiji. Unajua mwenyewe.
Inawezekana.
Sasa hili hapa limeanza. Litakalo kuja la wana kijiji, sijui itakuwaje. Tufanye kila la njia ili mradi yule atoke kwanza aende akaage kwao.
Ni vizuri mheshimiwa, utakuwa umemsaidia sana.
Haina shida. Labda tu nikutakie siku njema, kwa sababu pale nimeamua nikuite huku kwa sababu unajua sio vyema kuongea mbele na yeye mwenyewe anafahamu au mwenyewe anasikia.
Hilo nalijua hilo.
Na ndio maana nikakuleta huku, usije ukasema mwalimu kanivuta huku juu soda kama ulivyosema kule.
Nilijua hata nitapata hata soda wewe. Fanya hivyo. Unajua mheshimiwa, la kwa mheshimiwa kama nyinyi, hata nipata hata hela soda mheshimiwa.
Mungu atawezesha inshallah. Labda mimi nikutakie mchana mwema bwana.
Ah, sawa. Kweli sawa ngumu. Mpaka mheshimiwa Tabuku.
Haya.
Haya bwana.
Bibi, mjukuu wako nimekuja nina shida.
Una shida gani wewe? Umeanza hivyo
Hamna.
we, kila siku shida, kila siku shida, haziishi. Una shida gani tena sasa?
Kuna mwalimu mpya amekuja shuleni kwetu. Mimi na wanafunzi wenzangu kuna ujinga tulimfanyia.
Sasa wewe wasiwasi yako nini?
Mtendaji amejua.
Ina maana hayo mambo mliokuwa mnayafanya mtendaji ndio kawagundua sasa.
Ndiyo.
Sasa hapo mna wasiwasi tu na mtendaji, si ndio?
Ndiyo, na amesema anapeleka shuleni. Naenda kusema shuleni kwa walimu. Tutafukuzwa shule na mimi naogopa baba akijua akitoka mjini atakuja kunipiga.
Sasa mimi nitawasaidia na hili swala litaisha. Umenielewa?
Nimekuelewa bibi.
Mimi nitajua jinsi ya kufanya. Huyo mtendaji pamoja na huyo mwalimu watakiona, ila msirudie. Mkiona mtu amekuja na nyinyi mnataka elimu, kwa nini msifanye mambo mengine? Mnafuatilia mambo mengine ya kazi gani eh? Acheni tabia zenu hizo.
Nimekuelewa bibi.
Na unajua baba yako alivyo mkali, akija hapa akigundua swala kama hilo, utakuwa uko hatarini.
Sawa, nimekuelewa bibi.
Wala usiwe na wasiwasi kabisa na huyo mtendaji. Mimi kwangu hafui dafu huyo mtendaji, mdomo wake wote hapa mwisho, si unanijua?
Nakujua bibi yangu.
Haya,
Haya, ngoja mimi niende hapo kwanza kwa kina Ashura.
lakini ndio uwe mwangalifu, msirudie tena.
Haya, sawa.
Unanielewa?
Nimekuelewa bibi.
Oho.
Haya, poa.
Habari? Salama.
Habari tena mheshimiwa. Habari za hapa?
Salama.
Bwana, wewe ni mgeni eh?
Mimi bwana mgeni ni mwalimu mpya, nafundisha shule ya msingi Duya pale chini.
Ah, sawa. Nilikuwa hapa na kiu cha maji. Unaweza kunisaidia kidogo?
Maji haya bwana ni ya dukani, kunywa kidogo, maana maji yenu ya visimani mimi sijazoea bwana.
Sawa, maana pengine wastaarabu.
Sasa mbona unayamaliza?
Sinywa haya.
Nani bibi?
Njoo chukua maji yako kijana.
Sitaki.
Eh, mwalimu.